Karibu kwenye darasa na Dr. Shafii The Don. Na siku ya leo tunakuelezea namna ya kuolewa na jini au kumwoa jini akusaidie katika maisha yako. Kwanza kabla ya yote, anza kusubscribe kabisa hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa na darasa kutoka kwa Dr. Shafii The Don. Ndoa ni muunganiko wa wapenzi wawili walioshibana ambapo hupata baraka zote kutoka kwa wazazi, na pia ndoa hufanyika katika misingi ya kiimani za kidini. Licha ya baadhi ya watu wachache wanafunga ndoa za bomani. Ni kawaida kwa mwanaume kutamani kufunga ndoa na mwanamke mrembo sana na mwenye vigezo vya kuitwa mke. Hivyo hivyo pia kwa wanawake, wao wanatamani mwanaume mwenye kila sifa ya kuwa baba bora wa familia, japo ukiwa na pesa kwao ndio kigezo namba moja. Najua umesikia na kushuhudia watu au mtaani wakiongelea kuhusu masuala ya kufunga ndoa na majini. Najua umeshawahi kusikia watu waliokwenda na binti ndani kisha wakatoka mbio na boksa zao mkononi, kisa mrembo kageuka ngamia huko ndani. Najua umesikia pia watu wanaopenda kutongoza tongoza wamekutana na binti mrembo lakini mguuni ana kwato, yaani wametoka mbio na tamaa zao. Najua pia umesikia kuwa kuna baadhi ya mabinti wao kila wakipata mwanaume basi huyo mume au bwana tutamzika kesho kutwa tu, kwa sababu yeye kila mtu anayekuwa naye anafariki. Vipi kwa upande wako? Umeshawahi kuwaza au kutamani kufunga ndoa na majini na ndoa yenu ikafungiwe chini ya bahari ukiwa umezungukwa na jopo kubwa la majini? Najua hapo ulipo unajiuliza maswali mengi sana. Utawezaje kufunga ndoa na jini na utampataje na mtaishi vipi baada ya kufunga ndoa hiyo? Naomba nikufahamishe na nikupe tahadhari ndugu yangu. Yaani kama una tabia ya kuchepuka, ndoa hii achana nayo kabisa, maana yatakayokukuta ni mazito. Ukifunga ndoa na jini, fahamu kuwa utakuwa umejifunga. Hautapata tena nafasi hata ya kuonjaonja pembeni. Uswahilini wanasema kubadilisha mboga. Sasa ukiwa umefunga ndoa na jini, jiandae kulumagia, kwa sababu hautabadilisha ladha au kuonjaonja tena mboga. Kwanza kaa ukijua jini ukiwa naye katika mahusiano huwa ana wivu sana. Tena majini wana wivu kuliko binadamu. Ukiwa naye hataki umsaliti, maana popote ulipo yeye anakuona. Usijidanganye ukajibanza vichochoroni na wakina Mwajuma ndala ndefu, utadhani hakuoni. Jini popote pale utakapokuwa yeye anakuona. Jini hata ukiwa chini ya ardhi anakuona. Sasa wewe kama umezoea kukaa na mchepuko wako tena mmejificha ili msionekane na macho ya watu, jicho la jini ndugu yangu litakumulika hata uwe uvunguni. Pia unapaswa ufahamu kuwa jini hapendi kudanganywa. Wale wenzangu na mimi wa kudanganya wanaenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga, kisha unasikia mayowe ya kushangilia yanatokea gesti ya jirani. Sasa ukiwa na jini hautapata nafasi ya kufanya hivyo. Kama ulishazoea kuwadanganya wakina Latifa, basi ishia hapo hapo. Huku kwa wenzetu wanataka true love. Ukimsaliti malipo yake wewe ni kifo tu. Hautopata nafasi ya kupeleka vijizawadi au vijisenti ili usamehewe. Ukiwa na jini ndugu yangu, jipange kubaki nje ya kuu. Kwake michepuko haina dili kabisa. Ngoja tuendelee na elimu yetu. Leo hakuna kulala, kwa maana somo la leo ni zito. Somo hili halipendezwi kwa watu chini ya umri wa miaka 18, na hii ni angalizo kutokana na hatari kubwa itokanayo na viumbe hawa. Kama unataka kumuita jini, basi unapaswa kufanya hivi. Usije ukamwita jini wakati wa giza. Wengi hufata maneno ya kuambiwa na kusema kuwa jini huitwa wakati wa giza. Jambo hili si sahihi. Unatakiwa ufanye mwezi ukiwa mkomavu, yaani mwezi wa 25 na kuendelea. Yaani mwezi wa 25 na kuendelea. Na hii ni kwa mujibu wa kalenda za kihijiria.
Unachotakiwa kufanya ni kuchora duara chini ya kipande cha chaki nyeupe na uchukue mishumaa meusi mitano. Utaiweka karibu ya kiumbe huyo, halafu utaiweka mishumaa meusi ni kwa ajili ya kiumbe unayemuita, kisha zingatia kuvaa nguo nyeusi. Mchoro wa sako ya mishumaa ni ya kukaa kiumbe. Wewe andaa mishumaa meupe kwa ajili ya ulinzi wako. Weka mwili wako katika nafsi ya astral, yani mikono miwili iliyo sawa na miguu miwili, kisha kama vile uko katika dua. Kisha vuta pumzi taratibu hadi mara 7. Yani unavuta pumzi taratibu kwa mara ya kwanza, unavuta tena kwa mara ya pili mpaka itimie mara 7 kwa kutumia pua, na unapoivuta unakuwa unaiachilia taratibu na kuvuta unaivuta taratibu pia. Baada ya kumaliza kuomba na kumuita kiumbe umtakae na kuomba muwasiliane naye katika njozi, wewe huna la ziada tena. Panda kitandani na ulale bila ya kuongea na mtu yeyote yule. Fahamu kuwa jini atakuja na utafanya naye mazungumzo. Anaweza kuja kwa umbile la kibinadamu au kwa umbile la nyoka, lakini nyoka huyo atakuwa anaongea. Hivyo yapaswa ujiandae, kwa sababu jini anaweza kukujia kwa namna atakavyo. Usishangae akija katika umbile lolote lile, kwa sababu anaweza kuja katika umbile la kibinadamu kisha akabadilika kuwa kiumbe chochote. Yawezekana akawa ngamia au nyoka. Sasa hiki ndiyo kipimo katika njozi, ama utamwogopa. Kwa hivyo unashauriwa, kama ni mwoga na ukiona mambo yamekushinda, usiendelee na kumuita, maana atakuzuru. Miaka ya nyuma watu waliokuwa wanataka majini walikuwa wanakwenda kuwanunua moja kwa moja, lakini siku hizi hali ni tofauti kidogo. Watu wanaotaka msaada wa majini hutumia njia ya kufunga nao ndoa. Hii ni kwa sababu njia hii inaonekana kuwa ni rahisi na yenye masharti nafuu ikilinganishwa na njia ya kuwanunua. Wimbi kubwa la watu wanaokimbilia kufunga ndoa za majini hufanya hivyo kwa sababu kuu zifuatazo. Sababu kuu ya kwanza ni kutafuta ulinzi binafsi wa fedha au mali na mwili. Hapa mfanyabiashara mwenye mafanikio kwa kuhofia mali zake, yani zisipukutike na kuchezewa na wachawi au kufanyiwa hila na wabaya wake, huamua kuoa jini ili amsaidie kulinda mali na fedha zake. Ndio maana leo hii usishangae kwa kukutana na mtu ni tajiri lakini hana mke, na kama ni mwanamke hana mume lakini ana kila sababu ya kuolewa au kuoa. Basi fahamu kuwa baadhi ya watu hao wapo katika ndoa hii na jini. Wengine hukimbilia kufunga ndoa na majini kwa sababu ya kutaka fedha, mali na utajiri. Hapa mtu anayetafuta mali na utajiri huchagua njia ya kufunga ndoa na jini anayeweza kumsaidia utajiri. Ni kweli jini huyu humsaidia mhusika kupata utajiri kwa njia ya kumvutia wateja kwenye biashara, kazini au kumkutanisha na watu wenye uwezo wa kumsaidia na kadhalika. Njia hii hutamaniwa sana na vijana wengi, yaani vijana waliopigika na maisha huko Uswahilini. Baadhi yao wamefanikiwa, lakini kinachowashinda wengi ni masharti ya ndoa hii. Wengine hufunga ndoa na majini kwa sababu ya kutafuta msaada katika kazi wanazozifanya. Mfano, baadhi ya watu kama ni matabibu wa jadi na watabiri wa vitu mbalimbali hufunga ndoa na majini wanaotoka katika koo za kiganga ili wawasaidie katika kazi ya tiba. Na mara nyingi pia wachimbaji madini hufunga ndoa hizi na jini, yaani amsaidie katika utafutaji wa madini huko migodini. Baadhi ya watu wengi hukimbilia njia hii ya kufunga ndoa na jini kuliko kwenda kununua majini moja kwa moja, kwa sababu njia ya kununua majini moja kwa moja ina masharti mengi mazito na gharama za kuwatuza majini hawa kuwanunua yani ni kubwa sana. Ndio maana watu wengi huamua kufunga ndoa na majini, wanaachana na mpango wa kwenda kuyanunua. Hata hivyo, suala la binadamu kufunga ndoa na majini halijaanza jana wala juzi na halitoweza kuisha leo wala kesho. Jambo hili limeanza tangu nyakati za mitume na manabii. Mfano mzuri tunaopata kwa Nabii Suleiman, ambaye miongoni mwa wake na masuria wake walikuwa majini na walikuwa na mchango mkubwa sana katika hekima na utajiri wake. Enzi za manabii na mitume hufunga ndoa na majini ili kujiwekea ulinzi binafsi, kwa maana walikuwa wakiwindwa usiku na mchana. Zipo njia nyingi sana zinazotumika katika ndoa baina ya binadamu na jini. Mojawapo kati ya njia hizo zinazotumika ni pamoja ya hii ya kutumia mafuta ya jini au mafuta ya baharini.
Mtu anayetaka kufunga ndoa na jini hutakiwa kuoga kwa dawa maalum ya kujifukiza mafusho maalum. Baada ya hapo utatakiwa kukaa kwenye chumba cha peke yako kwa muda wa siku 7 huku ukila mara 2 kwa siku. Yaani chakula cha kwanza unatakiwa ule saa 1 usiku na mlo unaofuata unatakiwa kuula saa 6 usiku. Katika kipindi chote hicho hutakiwi kuongea wala kuwasiliana na mtu yeyote yule. Kwa hivyo kama ni mtu wa mishemishe na simu, yani simu muda wote mkononi, ujihadhari ndugu yangu. Utatakiwa kuwa unajipaka mafuta ya jini au mafuta ya bahari kila unapomaliza kula chakula, iwe umekula saa 1 usiku au saa 6 usiku. Hayo mafuta ya majini au mafuta ya baharini unatakiwa kuwa unajipaka mwili mzima, na ukishamaliza kujipaka unakaa kwa muda wa robo saa unajikwangua mwili mzima ili kupata uchafu wa mwilini, uchafu uliochangamana na mafuta ya majini. Yaani utafanya kama vile unamparua samaki kwa ajili ya kumpika. Ndivyo hivyo unapaswa ufanye, na huu uchafu utakuwa unauhifadhi kwenye chumba maalum. Baada ya siku 7, siku inayofuata utatakiwa kwenda baharini saa 6 kamili mchana ukiwa na huo uchafu uliojikwangua na kuuhifadhi kwa muda wa siku 7. Mafuta ya baharini, pete 2 za baharini, kuku mweupe pamoja na vitu vingine. Ukifika baharini utatakiwa kukaa baharini kuanzia saa 6 kamili za mchana hadi saa 7 kamili usiku. Yaani utakuwa siku nzima unashinda baharini. Na ikifika saa 7 kamili usiku utatakiwa kutoka ndani ya bahari na kufuata maelekezo mengine kuhusiana na hizo pete 2 za bahari, mafuta ya baharini na vitu vingine. Ukiwa ndani au nje ya bahari unaweza kukutana na vitu ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako. Lakini hutakiwi kuogopa kwa sababu ndiyo maisha ambayo utakuwa umeyachagua. Ukitaka kuolewa, sharti ulale huku ukijua kinachofuata. Ndivyo hivyo itakavyokuwa ukiwa katika harakati za kufunga ndoa na jini. Unapokuwa katika ndoa na jini, hakikisha unakuwa msafi sana. Usiwe mtu wa mambo mengi. Unatakiwa uwe msafi muda wote, kwa sababu majini huwa hawapendi uchafu au mtu mchafu, na utafata masharti yote atakayokupa. Vinginevyo yawezekana ikakuletea madhara makubwa na mambo yanaweza kugeuka nje ndani. Kaa ukijua ya kwamba ukiona mtu ni tajiri, ujue kuna siri kubwa ya utajiri huo. Sio kuyatamani maisha ya wenzako hali ya kuwa haujui siri ya mtu aliyonayo moyoni. Kwa leo naomba niishie hapa. Endelea kusubscribe kwenye chaneli hii ya Dr. Shafii The Don ili uwe wa kwanza kupata maarifa. Kwa mawasiliano unaweza ukampigia Dr. Shafii The Don kupitia simu namba 0692 007575 au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafineyz.